Fatuma, hayo yote unayozungumza ni kweli. Yaani amekwenda kwa sababu ya maslahi yake yeye binafsi, si ndio? Yaani Yanga wamekuja na ofa na yeye akaona ina maslahi makubwa kuliko ambayo anapata KMC. That's when ameshawishika kwenda Yanga, si ndio? So issue ya yeye kutoka KMC kwenda Yanga kwa sababu ya maslahi, na sidhani kama ni issue ambayo hata Meya anailalamikia, halalamiki issue hiyo. Hapa anacholalamikia ni kwamba Molin bado ana mkataba na KMC, si ndio? Yanga wamekwenda kufanya tapping, wamezungumza na Molin kabla ya kwenda kuzungumza na KMC. Yaani kwa mfano nyinyi mmemchukua kocha Amorim
Ndio.
kutoka Sporting. Yaani kwa mfano nyie muanze kwenda kuzungumza na Amorim, si ndio, kuhusiana na yeye kuja Manchester United, halafu baadaye Amorim ndo awaambie Sporting kwamba jamani, tena kuambia tena so Amorim anawaambia Sporting kwa sababu Molin aliwaambia wachezaji, wala hakuwaambia uongozi wa KMC, aliwaambia wachezaji kwamba nimepata ofa kutoka Young Africans. Viongozi kule wao wamekutana na barua tu, si ndio? Lakini sikuna issue ya utaratibu. Yanga walipaswa kuwaambia KMC kwamba jamani, tunamtaka Molin, na kwenye mkataba wa Molin kuna kipengele ambacho kinamruhusu yeye kununua sehemu ya mkataba wake ili aje Young Africans. Step ambayo ilipaswa kufuata ni Molin kuwaambia KMC kwamba jamani, Young Africans wamekuja, sio umeelewa? Awaeleze nia ya Yanga. Kwa sababu hapa KMC wanacholalamikia ni kwamba hata hiyo nia haikuelezwa. Awaeleze nia ya Yanga kutumia kipengele ambacho kipo kwenye mkataba wake, si ndio? Yeye aende Young Africans, lakini sio kitu ambacho kimefanyika. Sio umeelewa?
Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo hawa wamezungumza na Molin kabla ya kuzungumza na KMC. Of which ni kinyume cha utaratibu.
Okay.
Hapa ndo hasa KMC kitu ambacho wao wanalalamikia. Wala hawalalamiki kuhusiana na Molin kwenda Yanga.
Kwa maana kwamba utaratibu ambao umetumika haukuwa sahihi. Wao kama klabu walipaswa kujulishwa mapema kabla ya kumapproach kocha.
Yes. Yes. Na unajua na wenyewe wangeweza kuwa na nafasi. Bana, kwani Yanga amesema wanakupa shilingi ngapi? Bana, Yanga wananipa kiasi hichi. Lakini mbona kiasi hicho hata sisi tunaweza tukakupa? Yaani na KMC na wenyewe pengine walifikiri hiyo nafasi wangeweza kuipata. Bwana, mzigo huu wanaokupa Yanga, mbona kama sisi tunaweza tukakupa huu? Unasemaje? Si ndio? So wao wanamiliki kocha, wana mkataba naye, hiyo nafasi hawakupewa. Yanga wamezungumza na kocha, kocha ameenda kuambia wachezaji, wachezaji wameenda kuambia uongozi. Molin akapeleka barua kwa mia.
Baada ya kuaga, maana taarifa zinasema tayari amewaaga wachezaji wake jana mapema kabisa.
Yes.
Wachezaji wa KMC wameagwa na kocha wao kwamba mimi ninaondoka, bye bye. Lakini ni scenario ambayo inanikumbusha pia ilishawahi kutokea.